Nia moja, taifa moja.
Mtazamaji wa NIA 24 TV, tupo Ifakara mkoani Morogoro, ambapo zungumza pia na wananchi wa eneo hili ambao wanatumia barabara hii. Nao wamezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya ujenzi wa barabara hii. Mimi ni Samson Simon na hii ni NIA 24 TV. Twende tukawasikilize.
Na mmeona toka mlikotoka Ruaha mpaka mnafika hapa, mmeona uchakavu wa barabara. Kwa tunaomba nyinyi mtusaidie, mlifikisha tatizo letu sehemu husika ili tuweze kusaidiwa hii barabara kwa mapema, na sisi wananchi wa huku maisha mengine yaendelee. Kwa kweli tuna ugumu sana, ugumu sana na usafiri. Sasa hivi nauli zimepanda, na ukiangalia upande wetu sisi ni offroad, na sisi tunapopandisha nauli abiria wetu wana hali ngumu, hawezi kukataa kwa sababu naye ana ulazima kusafiri, itabidi asafiri, lakini barabara ilivyo inakula mafuta. Kwa hiyo sisi tunawaombeni mtufikishie kilio chetu ili sisi naye tuweze tuna maisha mazuri huko.
Ila tunashukuru kidogo wanajitahidi kwenye swala la barabara. Kwa hiyo naomba waendelee kujitahidi, hata basi zingine zije tuendelee kupata riziki. Maana wengine hatuna elimu, tunategemea kazi za barabarani. Kwa hiyo kama viongozi wakitusaidia inakuwa sio mbaya, tunashukuru.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa ameweza kupita katika barabara hii kutoka katika eneo la Kidatu mpaka hapa Ifakara ili kushuhudia ujenzi wa barabara hii yenye kilomita 66 unaoendelea katika eneo hili. Tumepita katika maeneo mbalimbali na amekagua, na hii ndiyo kauli yake.
Tumekuja kutembelea tena leo kwa mara ya tatu kwangu mimi, na leo bahati nzuri nimekuja na Mheshimiwa Balozi kutembelea barabara yetu hii, mradi wa barabara kutoka Kilombero mpaka Ifakara, barabara ambayo inajengwa kwa ufadhili wa European Union pamoja na wadau wengine, ambayo inagharimu takriban shilingi bilioni 105. Barabara hii ilikuwa imalizike muda mrefu uliopita nyuma, lakini kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimesababisha kazi ichelewe. Changamoto kwanza ni usimamiaji wenyewe, kwa sababu mradi kuendelea unategemea kwa asilimia kubwa kwenye usimamizi. Planning and management ya project, hiyo ni muhimu sana. Sasa mradi huu ulikuwa na changamoto hiyo la kwanza. La pili, hata mkandarasi wenyewe nafikiri naye alikuwa na shida, sababu tunaona maeneo mengi mkandarasi hana ile spidi ambayo tulitegemea kwa makandarasi wengine wengi waliokuwa wamefanya kazi. Sasa tunakuja sisi mara nyingi kumsukuma mkandarasi angalau barabara hii imalizike, kwa sababu wananchi wa Kilombero, wananchi wa Ifakara wamesubiri barabara hii muda mrefu, na kama tunavyojua maeneo haya huku yana uzalishaji mkubwa hasa kwenye sekta ya kilimo. Kwa vile kumalizika kwa barabara hii itakuwa mkombozi mkubwa na itaongeza tija kwa wananchi wa maeneo haya. Sisi kama serikali tukishirikiana na wafadhili wetu ambao yuko hapa Mheshimiwa Balozi, tumekuja kuona hasa tatizo ni nini, tufanye nini ili barabara hii iweze kumalizika. Jambo la msingi tunalohangaika nalo kuhakikisha kwamba wananchi wa Ifakara, wananchi wa Kilombero na Watanzania wote wanaotumia barabara hii kwamba barabara hii inaenda kumalizika. Tulipata changamoto nyingi sana. Ni mradi ambao umetupa changamoto nyingi katika kusimamia, lazima tukubali. Lakini hatutaki kurudi nyuma, hatutaki kujua makosa gani yalifanyika. Nia ya Watanzania na sisi wizara pamoja na serikali kuhakikisha kwamba barabara hii sasa inaenda kukamilika kwa kiwango cha lami.